Fungua nami katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ni ya 12 mstari wa 7, tutaweza songa hadi mpaka mstari wake wa 12. 2 Corinthians chapter 12 from verse 7 to verse 12. Biblia inasema hivi katika kifungu hiki kwamba lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke, lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Basi ni radhi kabisa kujivunia udhaifu wangu ili uwezo wake Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo nakubali kwa radhi udhaifu, dharau, taabu, udhalimu na mateso kwa ajili ya Kristo. Maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. 11. Nimekuwa kama mpumbavu, lakini nyinyi mmenilazimisha kuwa hivyo. Nyinyi ndiyo mngalipaswa kunisifu, maana ingawa mimi si kitu kwa vyovyote, mimi si mdogo kuliko hao mitume wakuu. Miujiza na maajabu yaonyeshayo wazi kwamba mimi ni mtume yalifanyika miongoni mwenu kwa uvumilivu wote. Pale ambapo natilia uzito zaidi, mpendwa msikilizaji, ni kuanzia mstari wa 7 kufikia mstari wa 10. Kagaje nipata kuendeleza pale zaidi kidogo. Lakini naposoma pale kwenye andiko hili, utapata kuhusiana na huyu mwandishi wa kitabu hiki akisema kwamba alifika mahali kuna jambo ambalo Mungu alikusudia, na yeye anajua kwamba ni Mungu alikusudia, ndio asije akajivuna sana. Maana katika maisha haya tuko tempted. Wakati ambapo nafika mahali nisikie mtu anasema oh, hivi na hivi, ni mwenyewe nifike mahali nitumike, niombee mtu apone, nifike mahali ni ubiri neno mtu abarikiwe, nifike mahali barikiwe nipate niko na hela. Unajua kuna uwezekano wa kufika mahali kuanza kujivuna. Mungu atusaidie. Mungu anisaidie kwamba nisije nikafika mahali nikajivuna. Kwa hivyo huyu mwandishi wa kitabu hiki asema kwamba alifika mahali karibia tu alikuwa unajua mavuno alikuwa anaanza kuchipuka chipuka ndani mwake pole pole, lakini Bwana Mungu naye ni nani? Akaamua akaweka mwiba fulani katika maisha yake. Inaitwa kwa Kiingereza a thorn in the flesh. Of course ukienda kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia wameelezea thorn in the flesh kwa huyu mtumishi mwandishi wa kitabu hiki kwamba ilikuwa nini. Of course kuna hatutaenda kule, lakini basi akapewa mwiba fulani, akapewa kitu fulani ambacho kinamkumbusha wakati ambapo anafika mahali ajivune, anakumbuka ni Mungu aliyemwezesha. At times you are tempted kuringa kwamba unajua ukishapita mtihani kama mwanafunzi. Of course huwa mara nyingi sana natizama wakati ambapo national exam imefanywa, alafu ametangaza mshindi nani, alafu wanahabari wanakimbia wanaenda kuuliza, hey, unaweza semaje, unaweza waambiaje watu nini na nini? Anasema mimi nashukuru mamangu mzazi, nashukuru babangu, nashukuru wanafunzi wenzangu na pia walimu wangu kwa sababu walinisaidia sana. Unajua pia nilikuwa nasoma kwa bidii sana. Unasikia mtoto anasema hivyo. Hajajua ni Mungu aliyemwezesha. Do you know nini likuzuia kuwa mgonjwa wakati wa exam? Ungekuwa mgonjwa na ungefanya hii exam, ungesahau, ungelala kabisa usingizi, usahau kuamka asubuhi, uchelewe kwenye exam room, ufike pale umepanic na usifanye vizuri. Kwa hivyo bila shaka naposema haya yote nanikumbusha kwamba kwa yote haya anayetuwezesha ni Mungu. Umbali tumefika, ambaye ametufikisha kule ni Mungu. Kwa hiyo basi katika yote tumtazamie Mungu, maana ndiye muweza wa yote. Na ndiposa basi asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, huyu mwandishi asema pale aliwekewa a thorn in the flesh. Wacha tufike tu hapo kujua kwamba si kwa uwezo wetu, hata si kwa majivuno yetu eti sisi tunaweza, mimi niko, hapana, sio hivyo. Ni Mungu ambaye anatuwezesha katika hali zote. Huenda unanisikiliza asubuhi ya leo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo umepitia, unashindwa mbona Mungu anaruhusu hili. Wakati mwingine Mungu ataruhusu a thorn in the flesh ili tusije tukajivuna. Maana kule kujivuna, Biblia inasema kwamba pride comes before a fall. Ukiruhusiwa na ufike mahali ujivune na kabisa ishike, kuanguka ndio huko kunakuja. Wengi waliojivuna hawakukaa.
Walikaa pale juu kidogo dafrao, wakaenda chini. Kwa hivyo kujivuna hakutakufaidi kivyovyote. In fact, itakuwa ni qualification kwako wewe na mimi kurudi chini. Lakini Mungu, ili basi tusije tukajivuna, Mungu akaamua sio wote, wengi wetu unapata kwamba kuna a certain thorn in our flesh, ndio tusijivune. Labda hunielewi vizuri. Ushaiona mchungaji mzuri, mtu ambaye ana familia nzuri, mchungaji akihubiri mnasikia kubarikiwa, lakini la ajabu ako na kijana mmoja ambaye labda ni mgonjwa mgonjwa tu kila wakati. Huyu ni mchungaji anaombea watu wanapona. Huyu kijana tu mmoja ni mgonjwa kila wakati. Msichana mmoja ako pale hapati watoto na ako kwa ndoa, wanakosana na mume wake kila wakati. Haya, si hayo tu, unapata labda huyu mzee wa kanisa mzuri, mzee anatoa pesa, amejitolea kwa huduma ya Mungu kabisa, lakini ana huyu mtoto mmoja ambaye amepotelea kwa drugs. Unashindwa, huyu mzee kwani aombeangi mtoto wake? Si kutoombea mtoto wake, Sio hivyo. Wakati mwingine unapata ka mtu tu kamoja kwa familia ambako kako na character nyingine ya ajabu. Wakati mwingine it's a thorn in the flesh. Hata apelekee pasta mgani, pasta mwenye uombea watu wamekufa wanafufuka, lakini bado kwake huyo hafufuki, wala si kufufuka, ni kupona, haponi. A thorn in the flesh. Unafika mahala ambapo unapata mtu ako sawa, ni mtu amebarikiwa na mihela zake, ni mtu amebarikiwa na amani, alisoma akapita, na kazi nzuri, ana biashara nzuri, na kila kitu kizuri, lakini kuna baki tu a thorn in the flesh, mke wake pale nyumbani. Yaani ni kisirani mpaka anashindwa hii kisirani anatoa wapi? Hajamkosea, lakini kuvurugana tu, wanasumbuana mpaka anaangalia anashindwa nini. Mama ni mwombezi pale kanisani, mama amejitoa, anaomba. Yeye akiomba kweli mnasikia mpaka unaifeel, lakini mzee wake pale nyumbani we. In fact akitoka kule ametoka fasting, ametoka kuomba, ndio mzee anakuja nyumbani mlevi, anaingia na teke kwa nyumba. Mama anashindwa, Mungu nilikosea wapi? Do you know at times God allows certain things. Ama unapata mwingine ako tu sawa, lakini upande wa fedha, ai, ili afanye kamradi tu, kununua simu peke yake imeharibika, kununua tu kasimu ni kama anahitaji kufanya fundraising ndio anunue simu. Kisa na maana kuna kakitu, yani kuna kakitu tu, na hiyo kitu inafika mahali wakati ambapo unafikiria kujivuna kwa sababu ya yale ambayo umeachieve, unakumbuka, unaambia Mungu nanyenyekea. Unarudi kwa Mungu ukinyenyekea, kwa sababu unajua hili huliwezi peke yako. Mungu at times, sisemi kila wakati unapopitia mambo kama haya ni Mungu, hapana, lakini nasema kwamba wakati mwingine Mungu huruhusu a thorn in the flesh ili tufike mahali tuweze kumrudia yeye, tuweze kuwa watu ambao hatuna kiburi. Tujue kwamba katika yote ambayo tunayo, katika hali zote, ni Mungu ambaye ametuwezesha. Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo, sijui ni lipi ambalo wapitia, sijui ni hali ipi, ni mifano tu michache nimekupatia, lakini sijui ni lipi. Kuna mwingine ambaye uko sawa, lakini ulipofungua biashara, biashara yako ni kama ndio inakula pesa yako, unawekeza pesa ndani, zinapotea ndani. Wakati mwingine ni wakati basi umkumbuke Mungu, usikuwe na kiburi, bali urudishe utukufu kwake Mungu. Unapofika mahali unaporudisha utukufu wa Mungu, unajitolea mpaka unatoa fedha zako, unasema ama ni tithe sitoi vizuri, unakalculate mpaka unatoa si 10%, unatoa 20%, lakini bado kuna kasheshe. Wakati jambo linarudia sana, yafaa ujiulize, je, ni ujumbe upi ambao Mungu ananipatia kupitia hali hii? Maybe Mungu anataka kupa ujumbe kwamba wahitaji kurudi kwake kwa kunyenyekea, wahitaji kuacha kwenye majivuno. Wengine tunafika mahali twapiga kifua sana, twajiona kwamba twaweza, lakini kile ambacho twaweza pale si kwa nguvu zetu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni Mungu ametuwezesha. I can do all things through Christ who strengthens me. But what about huyo Christ angekuwepo? Singaliweza lolote. The opposite applies. Mungu akutende wema, mpendwa msikilizaji. Na jamaa alipoomba, ni mtumishi wa Mungu, akaomba 3 times Mungu amuondolee hiyo. Lakini Mungu akamwambia hivi, akasema katika mstari wa 8, nilimsihi Bwana mara 3 kuhusu jambo hili ili linitoke. Yaani Mungu nitolee hii hali. Lakini la ajabu ni kwamba katika mstari wa 9, lakini akaniambia neema yangu inatosha kwa ajili yako. Neema inatosha. May God's grace be sufficient upon you. Mwiba huo ndio najua ni una uchungu wake, lakini neema ya Bwana ikutoshe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru kwa neno lako.
Naomba kwamba Bwana tusaidie, maana unaporuhusu lolote litujie, Bwana umetupa nafasi pia ya kuponyoka katika hali hiyo. Bwana tupiganie kwa yote, tupe ushindi. Naombea msikilizaji wangu ambaye anapitia jambo, iwe ni kwa ndoa yake, iwe ni kwa biashara yake, iwe ni kwa finances zake, iwe ni katika afya yake, Mungu, iwe ni katika jambo lolote lile, Bwana akapate kumpigania. Baba mwelekeze ili Baba neema yake kapate kumtosha na akapate kuwa mshindi. Neno lako nasema kwamba Bwana tu zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Bwana tusaidie katika yote tunayokabiliana nayo, tabia fulani, ugonjwa fulani, udhaifu fulani, shida fulani, katika familia, katika mili yetu, katika hali zote. Mungu tusaidie that, oh God, we may even become a blessing to other people. We may become an encouragement to other people, to the glory and honor of your name. Asante Yesu, maana unastahili na umetamalaki. Na kushukuru maana Bwana unatupa ushindi asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu awe nawe. Sijui nilipowapitia, wacha lisikurudishe nyuma. Zidi kusimama kwa imani ukimtazamia Kristo, maana najua ni yeye tu aliye na uwezo wa kutenda mema. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mtazamie Kristo katika yote. Shalom. God bless you. Nakumbuka kusubscribe kwa channel hii unapoendelea pale pamoja nami. Make sure hapo chini tu kuna neno subscribe, click your subscribe, then kando yake utaona kakengele, kalama kakengele hivi, click hiyo kengele kuambia kwamba ni alert, kwamba ninapo upload himizo ama jambo lolote, basi ukapate alert, ukapate kujuzwa kwamba angalau kuna kitu nimeweka pale na natumai itakuwa vema zaidi. Tuwe marafiki na iweze kukubariki pia. Kwa hiyo basi click subscribe, alafu click a bell button pale juu, na najua kwamba Mungu atakutenda wema. Na himizo nyingi kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hivyo unapo subscribe, uta subscribe for more. Kuna himizo nimekuwa nikiweka nyingi kila siku, karibia kila siku. Vile vile pia kuna vijimambo, pita pita za kwangu, Mandala dance na kadhalika. Kwa hivyo basi mambo mengine tu. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe ili tuwe marafiki pale, ndio tusemezane zaidi. Mungu akutende wema na akupe urejesho. Kwa hivyo make sure umesubscribe, share, marafiki zako pia subscribe, waambiwe subscribe, share, share, share. Mungu wetu ni mwaminifu, ana uwezo wote. Kwa hivyo subscribe, subscribe na pia share ili iwe baraka kwa rafiki zako. Mimi ni Victor Mandala, ukipenda VMM, nawapenda sana. Jumapili njema na wakati mwema. Subscribe, subscribe. I love you all.